Wa Mungu, ninakukaribisha katika kupata baraka za neno la Mungu katika channel yetu hii ya Patakatifu TMI. Tuko hapa kwa ajili yako na tuko hapa kuhakikisha kwamba Bwana anakulisha kupitia sisi watumishi wake. Na habari njema kwako, lipo somo ambalo linakufaa sana. Somo hili linasema usitegemee muujiza katika mambo haya sita, katika maeneo haya sita, ikiwa hautakuwa na bidii. Ikiwa hautakuwa na bidii katika maeneo haya sita. Maeneo yapi? Tulia, nitakuelekeza. Maeneo haya sita, usipokuwa na bidii, usitegemee kuona mabadiliko ya miujiza katika maisha yako bila kuwa na bidii katika maeneo haya sita. Twende moja kwa moja katika lile eneo la kwanza. Eneo la kwanza, fungua kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26. Inasemaje? 15:26 inasema Kutoka, akawaambia kwamba utaisikia sauti ya Bwana. Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yako maeneo sita katika maisha yako ambayo yanahitaji uwe na bidii. Eneo hili la kwanza, Mungu anakutaka uwe na bidii katika kusikia sauti ya Bwana. Watu wengi wana bidii katika kutafuta kupona. Haisemi hivyo. Utajua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye, ikiwa tutaanza hapa juu, utaisikiliza kwa bidii sana sauti ya Bwana Mungu wako. Na sauti ya Bwana Mungu wako ni neno la Mungu. Kabla hujafanya bidii katika mambo mengine yoyote, fanya bidii katika kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Acha bidii katika miujiza. Acha bidii katika kutafuta vitu vingine vya ajabu ajabu. Bidii katika kuisikiliza sauti ya Mungu. Ukiwa na bidii katika kusikiliza sauti ya Mungu, kusoma maneno ya Mungu, anasema mimi Mungu nitakuondolea ugonjwa katikati yako, nawe utapata kujua kwamba mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Katika jina la Yesu ninakuombea Mungu akupe roho ya kupenda kusikiliza kwa bidii sauti yake. Na sasa ninakutamkia Mungu wa mbinguni aachilie uponyaji katika ndoa yako, aachilie uponyaji katika familia yako, katika magonjwa yako, katika uchumi wako, katika kila eneo la maisha, kwa sababu tu umechagua kuisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu akubariki sana.